Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Hapa nazungumzia kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa au kiweza kushuhudia Young Africans kwa sasa wanakwambia kwamba bado hawajamaliza kuweza kushusha vyuma vyao ambavyo walivyokuwa wameweza kuvisajili. Hapa nazungumzia katika dirisha dogo la usajili, wanakwambia bado hawajamaliza kwenye kuvitambulisha kwa sababu walisajili wachezaji watatu kwa mujibu ambavyo taarifa inaeleza, ambapo ilikuwa ni Israel Mwenda ambaye aliweza kutambulishwa na kila mmoja akaweza kushuhudia usajili huo kutoka Singida Black Stars kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametua katika kikosi cha Young Africans wamemtambulisha kwa siku ya jana ni Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ametambulishwa, lakini bado nyota mwingine ambaye nimekusogezea hapa ambaye tayari na yeye ameshakula kandarasi ya miaka kwenye kikosi cha Young Africans. Ni nani huyo, ametokea wapi, uwezo wake uko vipi? Utakwenda kuyajua yote hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika ukurasa huu wa Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ando jekundu liloandikwa no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze kile ambacho nimekusogezea kwa siku ya leo, uweze kujua ni yapi ambayo yanayojiri kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi, mabingwa mara zote, ukiweza kushuhudia wakiwa hapa nazungumzia katika kikosi cha Young Africans, unaona bana. Sasa tuanzie ambako hapa kuna taarifa ambayo ya kwanza kabisa ni kuhusiana na kile kinachoelezwa kwa Young Africans wajiazari kuelekea mechi yao dhidi ya USM Alger. Wajiazari kwa kipi? Kuna nini ambacho kinachoendelea? Unaambiwa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, nyota wa Yanga wanatakiwa kuongeza umakini wakati wakipambania ushindi. Kwa nini? Jumamosi katika mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger, kutokana na rekodi ya ajabu ya mwamuzi Patrice Milazare kutoka Mauritania ambaye anatarajiwa kuamua mchezo huo. Katika michezo mitatu aliyoamua msimu huu, rekodi za hapa nazungumzia Milzaher ambaye ni mwamuzi ambaye amepangiwa kuchezesha mechi ya Young Africans ni ya kutisha. Hakuna timu yoyote iliyofunga bao, hivyo kocha wa Yanga Sidi Ramovic na vijana wake wanatakiwa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanabadilisha rekodi hiyo, kwani uhitaji wao wa kushinda ni mkubwa kulinganisha na wapinzani wao MC Alger, hata sare inawabeba. Katika michezo aliyochezesha msimu huu, Milazare aliongoza mechi mbili muhimu za kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika. Oktoba 10, Ghana walikuwa wenyeji wa Sudan, matokeo yalikuwa ni 0-0. Mwezi mmoja baadaye Mizarel alichezesha mechi nyingine kati ya Libya na Benin, matokeo yakawa ni sare ya 0-0. Mchezo wa tatu msimu huu wa Milazare alikuwa wa ligi ya mabingwa Afrika. MC Alger walicheza ugenini dhidi ya TP Mazembe huko Kongo. Like katika mechi hiyo hakuna timu iliyofunga bao na mechi hiyo ilimalizika 0-0. Kulingana na rekodi za mwamuzi huyo, kila hatua inahitaji umakini wa ziada ili kupambana na si tu wapinzani wao MC Alger, bali pia na mwamuzi huyo ambaye ni kama vile unaweza kusema ni mfalme wa suluhu, yani draw, yani mechi zake mara nyingi huwa ni draw. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo rekodi za kila siku zinazidi kuonyesha kwamba namna gani ambavyo nyota huyo ni hatari kwelikweli. Lakini Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, anasema ya kwamba Kila siku tunapokea ofa za Mzize kutoka Wydad na Raja. Huyu ni mchezaji anayewindwa zaidi kwa sasa kwenye timu na kila siku tunamwambia kila sekunde anayopata nafasi kwenye michuano ya CAF Champions League na shirikisho atumie vyema. Unaona bana, ni mchezaji ambaye anatafutwa zaidi kuliko wachezaji wengine kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona bana. Lakini Jonathan Ikangalombo ndani ya kikosi cha wananchi wakitamba naye mara baada ya usajili wake kuweza kukamilika ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni mwananchi sasa hivi tayari, lakini moja kati ya wachambuzi wamezungumzia kutokana na kiwango cha Jonathan Ikangalombo. Wanasema ya kwamba baada ya kumtambulisha Jonathan Ikangalombo, baadhi ya wachambuzi wa soka kutoka DRC ya Congo wameshangaa Yanga kutoa dola 100,000 kwa Ikangalombo ambaye amebakiza mkataba wa miezi 6 tu. Baadhi yao wameshangaa hata thamani ya mchezaji huyo ambaye hajafunga hata mabao 15 ndani ya AS Vita, na wanaamini atarejea baada ya muda mfupi tu kama ilivyo kwa baadhi ya nyota walioondoka katika klabu ya AS Vita na kurejea, wakitolea mfano kama Yannick Bangala ambaye kwa sasa anafanya mazoezi na AS Vita akijiandaa kusaini mkataba wa miezi 6 wenye kipengele cha kuongeza mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo ni kama vile wanaona pengine Young Africans ni kama vile wameshikishwa, pengine labda wanaona hapa nazungumzia hawa MC, hapa nazungumzia AC Vita, wanaona kama vile wamewashikisha Young Africans kwamba mchezaji huyo astahili kwa kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya Kongo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Young Africans pengine tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho mchezaji huyo atakileta kwenye uwanja. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kiungo ambaye anatua ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo taarifa ambayo imeelezwa ya kwamba klabu ya Yanga wapo katika nafasi nzuri kabisa ya kumnyakua. Hapa nazungumzia moja kati ya viungo wa kabaji kutoka Santi Lupopo. Anazungumzia sehemu nyingine ni kiungo wa ulinzi, yani kiungo mkabaji Alvi Osete ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Osete mwenye umri wa miaka 25 ni mchezaji wa Santi Lupopo, ambapo mchezaji huyo anatajwa mkataba wake umebakiza miezi 6 tu ndani ya kikosi cha Santi Lupopo. Young Africans wanamhitaji kama sehemu ya kuweza kuongeza nguvu katika eneo la katikati, ambapo inaelezwa kwamba wanahitaji kufanyia maboresho zaidi ili pindi anapokosekana Khalid Aucho kusiwepo na masuala ya kujiuliza itakuwaje, itakuwa vipi, lakini wanaona Alvi Osete atakuwa msaada mkubwa kabisa, ambapo klabu ya Young Africans imeweza kuwasilisha dola 150,000 sawa na shilingi milioni 391 kwa Santi Lupopo, huku Santi Lupopo yenyewe anataka dola 175,000 sawa na shilingi milioni 456 wakihitaji huduma ya nyota huyo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tunauzungumziaje kuhusiana na usajili huu ambao Young Africans wanahitaji.